Nani alikuwa anafikiria bwana?
Ni ule ndemu amekengerengetwa, na mimi nikamwambia sioi watu wamekengerengetwa kwa sababu wametolewa wayambetari bwana.
Eh. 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 Utamu.
You keep quiet.
Sasa ukingurumiza ngari inasema nzio ngio ngio ngio, inaacha nzio ngio ngio ngio, inaacha kwa sababu amekengerengetwa.
Eh. Eh. Lakini unajua saa hii sasa unaona nao wana watoto wamekuja nyumbani.
E, watoto wamekuja nyumbani, lakini chunga kunyongwa.
Sasa sisi kama wazazi, si unajua hata mimi majina yangu si ndio?
E, ni tora ntwara.
Tunatoa. Unajua sasa hata mimi niko na kijana yangu, niko na hata msichana hapo.
Ule msichana wako baite ndio hajakangerengetwa, huyo nitaenda na yeye.
Wako. Hawa mna taona kwa. Sio hivyo, mimi nataka huyu msichana wangu mimi namlinda usiku mchana na panga.
Sasa unamlinda usiku na mchana, wewe unalinda msichana wako.
Nakwambia
Nitakuja kuoa msichana wako.
kama ni hivyo nitaoa. Kwani msichana wangu ni wako?
Sasa bwana, acha nikuulize.
Mimi nalinda msichana wangu asikereketwe bwana.
Oh, asikengengetwe.
Si unajua saa hii wamekuja nyumbani wote bwana. Na mimi ni mzee wa hii kijiji bwana.
Na wacha nikwambie, hao wazazi wanakengerengeta wasichana, wajua watakuwa wakioa wasichana wao wenyewe.
Niambie.
Kwa sababu gani? Unatoa msichana utamu ukisema ati unataka akomae akili, ni wewe unamkomesha hiyo akili.
Hata wale wanga wanakereketa wanakuanga wamebeba.
Ah, mi nikipatana nako kana kengerengeta, haki ya Mungu na kanyonga.
Sio kama mtu kidogo. Wale wanga wanafanya hiyo kazi.
Oh.
Vile vimama vitambo. Mama unaona kimutu kiko na matiti.
Yeah, na ananoa kisu. Ako na matiti kama ya ng'ombe ya mbuzi yani.
Na ananoa kisu ya
Ati anaenda kukengerengeta msichana wenyewe.
mtoto kwanza nikisikia ni mtoto wangu.
Hiyo ni upuzi na wasichana wote.